Najua ndio mambo uyapendayo, lakini mbali na hayo mtazamaji, ni kwamba mvutano mkali wa uongozi umezuka katika kanisa la Methodist Kenya, huku Askofu Mkuu Isaya Deye akilalamikia njama za kumwondoa ofisini kinyume cha sheria na katiba ya kanisa hilo. Deye amesema kwamba baadhi ya viongozi wa zamani walivamia ofisi yake licha ya amri ya mahakama kuzuia na kuitaja hatua hiyo kuwa dharau kwa mahakama. Aidha, amesema kwamba kanisa linakabiliwa na deni la zaidi ya shilingi milioni 340 kwa KRA na juhudi za kufanya mageuzi ya uongozi na kupambana na ufisadi zinaendelea.
But I wish to clarify that I have not reached the 65 years, which is the retirement age for all ministers in the Methodist Church. That notwithstanding, the church gave me a contract of 5 years while well aware of my age. Raising the issue of age in the middle of my term is utterly malicious, and it's being done with hidden ulterior motives.